Mwanangu nimechelewa mwanangu, samahani.
Dogo nazingua na.
Sasa nazingua vipi mwanangu, ndo nimeshaingia hivyo sasa.
Wewe nilikupanga toka muda mrefu mwanangu, tuwai mazingira afu ndio hivyo yani.
Bado poa mwanangu, nisamee, nisamee mwanangu.
Sema bwana bwana.
Baridi. Sema nini mwanangu?
Kama kawa.
Wakati unanichekishia mwanangu uliniambia kuna matatizo. Kuna matatizo gani?
Hapa kuna mazingira nataka nikupange mwanangu. Wewe mwenyewe unajua ni familia yangu wewe.
Bila kupoteza muda hapo.
Na familia yangu huko bwana. Sio poa yani.
Wanipangilie shida gani?
Yaani mwanangu hali ni noma. Sasa unajua nini? Acha nikupe mkanda, ambayo nikupe mkanda. Oya, kuna mwanangu mmoja, mwanangu ameleta uongo hapa juzi kati hapa, amezingua kinoma. Wewe unajua ile mazingira yetu sisi wenyewe mabisho nini unyama unyama nini, ukiingia mtaa nini, ukiona swala namna gani vipi, lazima uishi nayo. Sana. Katika moja na mbili ile wa kakutana na pisi mwanangu. Dem dem kweli karuka naye, sikafika naye mpaka geto mwanangu. Kufika naye mpaka geto nini ile unajua kabisa wewe ndo Simba mwenyewe. Afu uwanja wa nyumbani hivi. Swala amejaa ile ile mwanangu, bila kupoa watch kitu.
Sana.
Mjomba huyo. Kaanza mazingira. Mazingira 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 mazingira. Kumbe show mbovu.
Sana mzee.
Wala sitokee mtu yoyote wa kukudanganya. Sasa hivi kuna matapeli wengi sana.
Ni kweli matapeli ni wengi sana sasa mzee.
Kwa hiyo mjukuu wangu, natamani uwakwepe hao watu.
Ndio.
Simama kwenye msimamo wako wa maisha, panga mambo yako vizuri. Ninatamani sana ukifikia umri kama huu,
Ndio mzee.
uwe tayari maisha yako ni mazuri.
Ndio.
Una uwezo wa kufanya jambo lolote bila kutegemea watoto, bila kutegemea watu binafsi. Umeona? Unaona vijana?
Ndio mzee.
Umeona? Hivi wana akili vizuri?
Ndio wana akili vizuri kabisa.
Hapana, miaka yote ninawaona hawa.
Ndio.
Wanafanya tu kazi hii miaka mingi. Lakini naona kama wamechanganyikiwa hivi. Inaonekana.
Mzee, shikamoo.
Marahaba, hujambo? Kijana njoo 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 njoo. Umeona wale vijana wale? Wa.
Sina hili wala lile. Nikashangaa tu kafoni kangu kana ring ring, unajua ile ring ring. Kuja kucheki hivi. Mwanangu namba ngeni. Nikasema baridi hii inaweza kuwa kitu michongo hii. Nikapokea. Oya vipi poa, kama kawa kama kawa, safi safi safi. Wewe mwanangu mimi sijakupata wewe nani? Anakuja kuniambia mwanangu ni mshikaji wangu. Anapomjua mshikaji wangu yule mzee wa kuharibu yule. Akaniambiaje? Mwanangu na shida, njoo ni escort sasa hapa ghetto. Nikawaza. Mwanangu sinakuja ananipangilia mwanangu katika moja na mbili kumbe amepoa demu mgonjwa mwanangu anaumwa kifafa. Tali mwanangu katikati ya mchezo chini ndio anakuja anasanuka sasa pale haelewi mazingira. Wewe mwenyewe unajua maskani.
Naondoka na deni.
Hey, chukua deli huo.
Wewe dada wewe. Wewe dada jiheshimu. Tuko kwenye biashara hapo, usichanganye habari.
Ah, nipeni hela yangu, nipeni hela yangu.
Hela hamna.
Makofi. Yuko anataka
Hela. Alafu dada wewe dada usifanye mwerevu.
wala.
Hey. Hivi tu sijui wapoje kuharibiana tu biashara asubuhi asubuhi.
Wewe dada wewe, wewe dada wewe.
Nimefanyaje? Dada hicho kidole.
Kumbuka sisi ni binadamu.
Nimekupa hela.
Nimezileta.
Maana nisije kujichanganya nikakuta amechukua.
Nani atoe hela? Wala.
Dada tafadhali. Cheki. Sasa hiyo hela unayotaka tukurudishie ndio tunaenda kununua magazeti. Umeona tulikuwa na dharau huyu?
Kaonekana jeuri hapa.
Hey.
Utakuja utaandikwa siku moja.
Tena sio utaandikwa tu. Yaani huyu sisi ni binadamu, ipo siku tutakutana.
Sika ametumwa. Ndio mimi kwanza vichawi kwenye biashara za watu.
Umenisikia? One day yes.
Na gauni lako la kuazima hilo. Kaonekana kachawi hapa.
Kakichapa Kiingereza hicho.
Ah, ila nyie.
Unajua amenichekesha wewe. Huyu mtoto jeuri afa ajifanya amesoma. Kumbe tenga tu.
Angeshika.
Ila katupa update ya maisha jinsi ya kuishi na watu. Kwa kweli.
Wewe mimi nichukue nani yako tunywe chai mwenzangu.
Ah, dadangu wewe hapa tunajipepelea pepelea.
One day yes.
One D one one D one D one D. Wow, we. Ndani hata mie kashindwa kunywa chai 1 DS.
Atakuja jichanganye siku nyingine.
Eti oh nimevuka maandazi huko.
Alafu nitaka nikapige ngoja hapa tutapata kitu.
Eti nimevuka maandazi wataka vuka videli.
Wewe nako.
Hey, huyu dada ni hapana. Unajua leo amenichekesha mpaka sio poa kabisa.
Wale vijana, ile biashara unaoifanya sio biashara yao hiyo. We mzee, hao vijana nawafahamu. Ni vijana ambao wako hapa mtaani kwetu toka muda mrefu na wanafanya biashara. Sawa, wanafanya biashara, lakini ile biashara sio ya kwao. Sikiliza, wasingekuwa wanafanya ile biashara ile, huenda wale vijana wangekuwa vibaka, wangekuwa wahuni, majambazi. Yaani hata wewe mwenyewe wangekupora hii.
Hawawezi, hawawezi, hawawezi. Hawawezi.
Mzee,
Mimi kamanda.
hawawezi ni kwa sababu wana gani, wana biashara. Kuna kitu wanapata kupitia ile biashara, ndio maana hawawezi. Lakini wasingekuwa na ile biashara, wangeshakwapua hata simu, wangekwapua hata ile shati, wangekwapua na fedha, wangeenda kuuza ili wapate fedha.
Wewe.
Ila sasa hivi una ujanja kusema hawawezi kwa sababu wana biashara. Sasa sikiliza mzee, si wamepita hapa, wamepita na umewaona. Kwa kuwa una uchungu huo, ungewaita na ungewaambia. Sawa?
Ehe.
Mimi wako sahihi kwa ile biashara unayofanya. Alafu sasa mzee, kwa kuwa wewe umeona kwamba hauna kazi ya kufanya, unakaa hapa kuchunguza kazi za watu, biashara za watu. Sasa sikiliza, kawaambie wewe, lakini mimi hiyo sio kazi yangu.
Wewe kijana,
Nimesema uende ukawaambie. Achana na mimi mzee. Mambo gani wewe? Yaani wewe mzee, mtu mzima ovyo, kazi kufuatilia kazi za watu. Si uende ukawaambie, hata wewe mwenyewe mdomo, hata mwenyewe na mguu, wafuate.
na wewe unafikiri umeanza kuvuta bangi eti?
Nani anavuta bangi? Mimi au wewe? Alafu mzee niache, achana na mimi.
Hiyo maskani. Leo kitu kilingling unacho, kesho una. Ndio kachukua simu yule demu kanirukia. Ndio mimi nakuta namba ngeni. Umeona? Nakuja ananiambia huyu mwanangu demu ndo vile alikuwa anaumwa, kifafa kimempanda katikati ya mchezo, tali mashida kibao. Yaani ilikuwa ni noma mwanangu.
Da! Huo msala mwanangu.
Bonge la msala.
Sema nini mwanangu? Oh mwanangu, sisi maboys mzee tunazingua hadi hatuna ile smile mwanangu. Hatuwezi tukakata oh yani ile mazingira tukakaza hatuwezi kabisa. Oh mwanangu, tukikutana na mtoto yani na mtoto wa kike yumo mwembamba, mrefu, mnene, yani mweupe, yani tukikutana na demu aina yoyote ile mwanangu sisi tunapita naye tu yani hatuangalii. Oh mwanangu, mazingira yetu tunakuta kama hivyo.
Sasa bado wewe mdogo wangu.
Oh.
Jiangalie mwanangu mademwa. So poa.
Hii story ya kweli lakini.
Based on true story, yani story lenyewe mimi sasa ndakutengenezea story. Ile story lenyewe mwanangu limetokea mimi mzee wangu mwenyewe mwanangu, damu yangu kabisa. Yaani mwanangu limetokea lile lile yani.
Sasa wewe ukafanyaje?
Unajua sasa nilifanyaje hapo?
Karibuni sana, sumu za panya men.
Wewe wenyewe wajanja. Mnapiga kelele, mnapita mnapiga kelele.
Basi sasa tupige kelele, tuko kwenye biashara.
Nauza dawa.
Tunauza dawa basi.
Wenyewe mnafanya biashara.
Eh.
Unajua ndio maana tunapita mbu. Jamani mimi najua hivi na hivi na hivi. Watu wanasikia.
Oh, mwanangu, kazi za kufanya duniani zipo nyingi kinoma mwanangu.
Hapo ni noma hivi. Kwa hiyo mazela na nyinyi hiyo kazi mnafanya.
Ni kazi.
Kazi bwana. Karibuni. Hebu elezea biashara zenu tuone.
Kwa mfano unakunywa kinyesi cha mbuzi, unakunywa makamasi, damu, lakini UTI sugu unaikujua, unaisikia maumivu. Kwa dawa zingine pia kama hizo UTI.
Wewe nyumba wewe. Unaongea maneno ya ajabu. Eh? Hebu jaribu kuwa yani kuwa jaribu kuwa na yale maneno ambayo kidogo ya uficho. Yaani unalopoka maneno ya ajabu chini. Maneno kama ni maneno ya kuongea wazi kama hivi.
Lakini ndio ukweli na uhalisia.
Lakini uangalie nani unamwambia oa.
Kama unavyoona hapo kuna majani ya chai, kuna vitu vingine vipo humu kwa ajili ya nyumbani nyumbani.
Ah, usinisogelee boy. Vipi? Unanisogeleaje mpaka huku mame?
Na kuonyesha tu biashara.
Yaani poa naziona wewe poa usiogope.
Hii hapa sumu ya panya hii. Kama unahitaji kama nyumbani kwako, getoni kwako, unajua si maboi si hatukosagi na nini mapanya mageto. Unaweza ukachukua hii hapa ukaweza kuzidhibiti.
Umeona? Sasa kwa mfano nikitaka nikuelezee vizuri. Kwa mfano labda ungeshika hii hapa.
Ah! Mwanangu vipi mwanangu mame?
Oh, vipi?
Unatusogeaje?
Oh, vipi wewe?
Usitusogelee. Alafu ujue tunakwenda tutavunjiana heshima. Oa maninja. Oa. Sivuke mtu huo mstari, yani kiheshima ile. Safi safi. Tufanye biashara. Tufanye mazungumzo zile. Tuongee biashara. Mstari hapa sivuke mtu, tufanye biashara.
Oa, Tanzania Malawi.
Baridi. Tuondoke na biashara.
Sasa kwani kwa mfano ukishika
Mjomba jaa huyu. Oa bro, sivuke mstari yani Tanzania Malawi. Uelewi nini mame? Yani brandi, yani unataka kuvunja brandi.
Oya brother, ona. Mbona tutukana sasa?
Mimi nilijua tu lengo lao lote ni kuja kutukana.
kwa sisi mablandi.
Umeona sasa? Sisi mabrand.
Afu nyie masharobaro mbona mna matusi sana? Si mablandi sisi.
Unaona maana brandi wewe?
Ah, umeona mwanangu? Anarudia tena. Wewe brother vipi?
Nilijua, yaani mimi nilijua tu. Ah, lengo lao ndio hilo.
Haya ni matusi, haya ni matusi brother.
Ah, sikia, oye.
Sikilizeni niwapage.
Wenzetu
Oa, sikilizeni niwapage. Oa, mbona nyinyi bado vijana wabichi hapo mnaweza mkasurvive mkapiga kazi ya kueleweka. Mnafubaa. Ona mwanangu unapiga makelele asubuhi mpaka mchana, yani mpaka jioni. Unapiga makelele mwanangu, sauti inapotea. Ona mwanangu umepoka namna hii. Kweli mwanangu unashika shati kama hii. Oa mwanangu mimi sio yani tunakuelekeza yani unavaje shati la shati la shati gani?
Oa mjomba sikie. Check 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 check.
Ah, blaza
Kijana mdogo midevu kama ya nini?
Sio dharau, oya mwanangu.
Hebu jiangalie.
Ila hivi kweli hata kama ndo nyinyi ndo mmevaa vizuri hivyo sawa. Sisi tuko hivi jamani, tunaonyesheni tu bidhaa mnataka kurudi nyuma.
Oa tulia mwanangu, acha vilile.
Sisi ni watu kama nyie.
Acha vilile vilile mwanangu, umri wako hata ndevu hujaota mwanangu, unapaka tabili unapaka tabili. Oa sikilizeni mwanangu, sio hapo maskani michongo kibao ya kufanya.
Sasa haya, kwa hiyo sisi yani hizi kazi ambazo tunazifanya kwamba kwenu hazina maana. Yaani kwamba sio biashara sio.
Sasa sikia.
Sasa ngoja brother, sikia nikwambie kitu kimoja. Ukiona mtu anafanya biashara au anajishughulisha na kitu chochote kile bila kujali wewe kwenye nafasi gani, kisio kigezo cha kumdharau mtu. Umeelewa? Kwanza sisi tulikuwa tunapita unasema sisi tunapiga kelele. Sisi tupige kelele, msituone sisi machizi. Tuko kwenye utafutaji. Ah, okay, sasa sawa. Nyie wenzetu mnafanya biashara gani? Unafanya kazi gani? Mnashughulisha na nini labda?
Sikia. Wewe njoo goli. Njoo kijiweni tukupe michongo, yani michongo imesimama mchongoma. Unapata pesa nyingi, kijana mdogo una shine na bling bling kama sisi. So unakaa kifaa kinyonge kama hivyo, utatembea na makopo mpaka lini haya mwanangu?
Ah, sasa unafika mbali. Mimi sio fara ninafanya biashara.
Yeah. Kwani mimi nimesema wewe fala?
Ah, ila sawa.
Oa tulia bwana, kukia kitu chako yani ndio vile yani akieleweki hapa.
Hebu mwanangu, hebu wewe tulia tulia.
Kia.
Unasogelea nini leo unataka brand?
Siwezi nikawasogelea, nataka niwaonyeshe ile brand hii mwanangu, si unaelewa? Machini kama haya.
Hebu turn around, turn around mama, turn around.
Alafu nyie mna matusi. Amwazo mkatutukana simu mkasema si mablandi.
Yaani asiamtake kuwa mabrandi.
Baba.
Sasa huyu anarudia tena. Kwani usichague tu sisi?
Sasa tumekwambia haya ni matusi.
Ah, nyie twendeni bana, twendeni.
Wewe mjomba, oya sikia. Yaani sisi hapa brand ile nyewe kina Blandina.
Mnatukana sisi mablandi, mambo gani haya? Ah, acheni dharau bwana.
Yaani nyewe kina Blandina si brand.
Nyie masharobaro vipi?
Haya basi brother, najua hata kama hutaki majani ya chai, geto kwako ukosi mpanya wewe.
Haya basi.
Dawa hii hapa chukua basi.
Oh mwanangu, si tuanze tukakaa na harufu tena ndani tena.
Jamani, hebu twenzetu bana.
Watu zetu cheki.
Hawa jamaa wanadharau sana hao.
Nyewe ni mablandina.
Hata kama
Oya,
Oya, nimwambia msogelee mjue nyie. Oya taaribia mjue.
Elewa.
tukane bwana.
Oya.
achana nao, achana nao.
Nyewe ni mablandina tu.
Achana nao.
Tokeni bwana.
Nyewe mablandina. Hapo mkichelewa mta mapema kabisa vijana wadogo.
Yale
Yaani kiangalia 24 wewe.
Sasa wamefika kututishia
24, 20 ngapi nyie? Yaani
Kanda mbili, orofa kanda mbili. Orofa kanda mbili, yani 18 wewe uishi.
wewe niache.
Yaani 18 uvuki.
tena kwa mguu wewe. Wewe 25 utoboi wewe.
Ah, wewe basi.
Jambo kibao mtaa hapa bwana, hapo nyinyi mnazunguka mnapiga madawa, mnanuka madawa.
Tupotezee, tupotezee, tupotezee.
Nyinyi mnaweza mkasimamisha hata mlemba mkamtongoza nyinyi. Sikia mwanangu, yaani wote hadi nikiwaangalia haya mwakani waoni wote.
Hapo
Wanapotea wote mwakani waoni.
Ni Mungu wewe.
Sasa
au tuitie wezi. Nyie mmekaa kama wezi nyie.
Ah, watakuwa hata kutuibia.
Nyie Sasa tutakuia kijio shamba.
Tunakosa imani yetu, kesho tutapata zile ndoto tunazoziota, ipo siku tutazitimiza.
Mbavu kabisa, shenzi. Huna akili wewe. Taka taka. Joakim. Cheki. Yaani mapaja yote yako nje. Kama mapaja mekundu. Joakim. Cheki cheki cheki. On, umeona?
Enyewe vipi, mna tatizo gani?
Sisi hatuna matatizo, ndio na matatizo.
Ho. Yaone kule kaa mtoto kishetani.
Wewe umechanganyikiwa ni? Kweli yule mwanamke yule kweli. Angalia. Mapaja yote yako nje. Nyama zote ziko nje. Hapo nyekundu. Joakim, Joakim, Joakim. Unaona? Gibson, vipi bwana?